Yesu.
Hakuna, hakuna
Hakuna
kabisa dawa ya makosa ya kutusafisha ila damu yake Yesu.
ya makosa. Umechukulia bread? Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Hakuna kabisa ya damu yake Yesu.
Chukulia hata huyo mtoto.
Kuja baba ukunywe soda.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa
Kuja, kuja. Shika ya
Aturudi mkiongea.
ya
taka
kututakasa ila damu yake Yesu.
yake Yesu.
Chukulia mtoto baba. Kila mtu amepata. Joyce, wewe utatumia mwisho sana. Joyce uko nayo?
Eh.
Utatumia mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotumia damu hii na mwili huu, ifanye ukombozi kwetu kwa jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Matthew chapter number 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread and blessed it and broke it and gave it to the disciple and said, "Take it, this is my body." Inua hiyo mwili wa Yesu. Bwana Yesu Kristo uliye juu, mtakatifu, Mungu wa Israeli, isimkate tena, bali ni mwili wako.
Yes.
Baba, tunapotumia mwili wako unaondoa magonjwa kwetu, mauti, umasikini, ufukara, talaka, magonjwa. Unaondoa laana kwetu, mikosi na kila madhabahu yote yanang'olewa kwetu katika jina la Yesu.
Yes.
Bwana Yesu, tunapotumia mwili wako ukombozi na uponyaji ifanyike kwetu. Yesu Kristo asiye na kazi anapotumia mwili wako na damu yako apokee kazi kuanzia masaa haya katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, natabiri maisha yao yafunguliwe tena kuanzia leo, nuru yao ing'ae tena, maisha yao yawe mapya tena katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, tunapotumia mwili wako tukombolewe na tufunguliwe na tuwekwe huru hata sasa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nimeomba na hata kuamini.
Amen.
Deacon, unaweza tumia.
Nakashika. Pokea hiyo yako tunajua.
Kama mtoto wangu.
Tuambia
Mwache tu, mwache tu mtoto.
Kuja.
Amejaa chini.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chapter number 27.
Haijamwagikia yake. Lelo ushika mshindu. Bwana asifiwe.
Tuwe na mkutano mmoja tafadhali.
Amemwaga.
Mtoto amekula.
Go. 11.
And he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink all of it, for this is my blood of New Testament, which is shed for many for redemption of sin."
Usile simu.
Inua hiyo damu ya Yesu. Bwana Yesu, hii si divai tena, bali ni damu yako.
Yes.
Tunapoitumia damu yako, ukombozi na uponyaji siku ya leo, tukombolewe.
Yes.
Aliyeshika pesa zake zikipotea, hizo pesa isije ikapotea tena.
Yes.
Tunakataa roho ya kucheleweshwa, tunakataa roho ya talaka, tunakataa roho ya magonjwa, tunakataa mauti.
Yesu Kristo, kwa damu yako tukombolewe, tufunguliwe, na asiye na kazi kwa damu yako apokee kazi. Asiye na kazi Yesu apokee kazi. Shuhuda zako zije hapa kwa wingi siku ya Jumapili. Shuhuda zako zije kwa hekalu hili kwa utukufu wa jina lako. Yesu, tenda miujiza na ishara. Wana wako wanapotumia damu yako uwalinde na uwafunike kwa maovu na dhambi. Yesu Kristo watetee na uwalinde. In Jesus name. Amen. Sasa itumie damu ya Yesu. Mtu anaweza mshikia ule kamera pia atumie.
Alile haloi. Vile. Ana.
Imebaki moja.
Enda kunywa ndio hii.
Shika keki yako.
Ako na mkate?
Ashakula.
Ana mkate?
Nimeshakula.
Mkate umekula? Haya, tumia damu.
Alile khale oyo.
Tuketi tu hivyo tunapoomba. Amini Yesu sasa. Kusanya hizo vikombe kwanza, kusanya hizo vikombe. Ikiwa una mtu kwa nyumba yako ni mgonjwa, unaweza mchukulia tu. Kama una sehemu mahali pa kuweka, unaweza mpelekea. Kuna nguvu ndani ya hiyo damu.
Damu. Kunywa soda.
Unaweza kusanya tu, usipoteze hizo